Pamoja na viongozi wote ambao mko hapa, hususan walioapa. Mheshimiwa Rais, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nitumie fursa hii kuwapongeza viongozi wote ambao umewateua na wamekula kiapo. Ninawatakia kila la heri katika utekelezaji wa majukumu yenu. Kipekee ni kushukuru na kumpongeza Dr. Godwin Mollel, Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Karibu sana Wizara ya Afya uweze kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kusimamia sekta ya afya. Na Mheshimiwa Rais, ndoto zako, maono yako ni kuifanya Tanzania kuwa nchi yenye uchumi wa kati kupitia ujenzi wa viwanda. Na ili tuweze kukamilisha kutimiza ndoto yako, ni lazima tuhakikishe tuna jamii ya Kitanzania yenye afya bora na ustawi. Na nakushukuru sana, katika miaka minne nusu iliyopita umekuwa ukitoa kipaumbele kikubwa katika kuboresha huduma za afya na ustawi wa jamii nchini. Mheshimiwa Rais, hakuna halmashauri yoyote nchini ambayo hujaigusa katika uboreshaji wa huduma za afya. Tukiangalia masuala ya ujenzi wa miundombinu pamoja na kakaangu Jafo yuko hapa, tukiangalia zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, lakini pia tunajenga hospitali za rufaa za mikoa zaidi ya 7 na kubwa katika mkoa kwa mfano wa Mara, hospitali ilianzishwa na Baba wa Taifa mwaka 78 ilikwama, umetuwezesha bilioni 15, ujenzi unaendelea na tunaamini kabla hujaenda Mara kuomba kura tutakuwa tumeshazindua hospitali hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakupongeza na kukushukuru sana. Lakini tukiangalia pia katika upande wa upatikanaji wa dawa, uliingia madarakani tuna bilioni bajeti ya dawa 31 na hela ambayo ilikuwa imetoka ni kama bilioni 24, lakini umetuwezesha mpaka kupata bilioni 270. Hali ya upatikanaji ya dawa ilikuwa ni dawa muhimu ni chini ya asilimia 46. Leo tunasimama Mheshimiwa Rais na Dr. Mollel, kubwa ambalo tunatakiwa kulifanya ni kuhakikisha kuna uendelevu wa upatikanaji wa dawa. Dawa sasa hivi muhimu zinapatikana kwa zaidi ya asilimia 90. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Lakini tukiangalia huduma za matibabu ya kibingwa, kwa hiyo Dr. Mollel na mimi nakutegemea sana, tutashirikiana katika hili. Zamani watu wote walikuwa wanaenda kutibiwa nje ya nchi, lakini umekuja ukatuelekeza. Tulikuwa tunapeleka kwa mfano mwaka 2015 wagonjwa nje ya nchi zaidi ya 550 na kitu, hela nyingi zinatumika. Kwa maono yako, kwa dhamira yako, leo wagonjwa karibu wengi wanatibiwa ndani ya nchi kutokana na uboreshaji mkubwa uliotuwezesha katika hospitali ya Taifa Muhimbili, hospitali ya matibabu ya moyo Jakaya Kikwete, Ocean Road. Mheshimiwa Rais, umetuwezesha zaidi ya bilioni 15, tumenunua mitambo ya kisasa ya matibabu ya mionzi, Linac Accelerator, lakini pia tumepata fedha zaidi ya bilioni 15 kununua PET scan. Tunaamini itakuwa ndio kwa ukanda wa Afrika Mashariki, Tanzania tutakuwa na hospitali yenye PET scan, mashine hiyo ambayo kwa hospitali za serikali hakuna. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha. Nina dakika chache nimalize tu. Dr. Mollel, umekuja pia katika kipindi hiki ambacho tunapambana na janga la corona. Mheshimiwa Rais, binafsi kipekee nimejifunza mengi kupitia kwako, lakini kubwa ni kuwatoa hofu wa Tanzania. Watanzania wengi walikuwa wanaumwa hofu na hawaumwi corona. Kwenye hili Mheshimiwa Rais nakupongeza sana, na leo tunafurahi kwamba wagonjwa wamepungua katika hospitali. Sitaki kusema takwimu hapa, lakini juzi ulitusaidia kusema tulikuwa tumeanza kuandaa uwanja wa Sabasaba kuweka wagonjwa 1000, vitanda 1000. Mheshimiwa Rais, tumesharudisha ile uwanja wa Sabasaba kwa sababu hatuna haja tena, kwa sababu sasa hivi wagonjwa wa corona wamepungua hospitalini. Kwa hiyo hawa wachache tulionao tutaendelea kuhakikisha wanapata matibabu, lakini kubwa ni kudhibiti maambukizi mapya ya COVID-19. Mheshimiwa Rais, kwenye hili tunakushukuru sana sana sana. Na kuna watu walikuwa wanasema hawakuoni. Wewe ulikuwa unanipa maelekezo mara kwa mara. Nadhani katika uwaziri wangu nimepitia kipindi chenye changamoto, lakini nimejifunza Mheshimiwa Rais. Kwa kweli nakushukuru sana. Kwa hiyo watu walikuwa hawakuoni, lakini wakiniona mimi maana yake wameshakuona wewe. Kwenye hili nakupongeza sana Dr. Mollel. Kubwa Mheshimiwa Rais, nataka kuahidi sasa hivi kwa kweli tunataka kuhakikisha tunasimamia mwendelezo wa huduma muhimu. Watanzania hawawezi kusubiri kupata matibabu ya kifua kikuu, ya malaria.
Wanawake wajawazito hawezi kusubiri kutojifungua kwa sababu kuna korona. Kwa hiyo sasa hivi tunasema tunataka kudhibiti maambukizi, lakini tunaenda kuweka kipaumbele katika mwendelezo wa huduma muhimu za afya. Kwa hiyo Dr. Mollel, karibu sana. Mheshimiwa Rais, naamini tunavuka salama katika hili. Tunakushukuru sana kwa uongozi wako makini na imara. Tunakushukuru kwa kutujenga, kututia nguvu. Mwenyezi Mungu akubariki. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki wote.
Asante sana Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sote tuliopo, itifaki imezingatiwa. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu aliyetujalia uhai na afya ya kukutana leo. Lakini nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutunza, kwa kulinda, kwa kuweka salama, na leo tuko pamoja hapa Chamwino. Kipindi hiki Mheshimiwa Rais, kupitia wewe nchi yetu imepata baraka nyingi, na leo hata sisi tulio dhaifu na uoga tumekuja bila barakoa. Mheshimiwa Rais, kwanza, pili ni kushukuru sana kwa kuteua mabalozi. Toka Mwenyezi Mungu alipokupa idhini na wananchi wa Tanzania kukubali kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umeteua mabalozi 17 ikiwa ni pamoja na hawa watatu. Na katika hawa 17 wako wanne wanaofanya kazi hapa nchini, wawili Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, wawili katika ofisi binafsi ya rais, na hawa ambao unawatuma nje. Kwa hiyo nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa kuwateua mabalozi Major General Jacob Gideon Kingu ambaye imekupendeza umtume katika Jamhuri ya Algeria ili akuwakilishe kule. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia nakushukuru Mheshimiwa Rais kwa kumteua Kamishna Faustin Martin Kasike ili awe balozi wako katika Jamhuri ya Msumbiji. Pia nishukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kumteua John Stephen Simbachawene kuwa balozi wako nchini Kenya. Na katika kipindi hiki Mheshimiwa Rais umefungua balozi mpya 8 katika nchi mbalimbali: Algeria, Cuba, Israel, Korea, Namibia, Sudani, Qatar na Uturuki. Na hawa wanakwenda katika nchi hizo. Nipende kuwakumbusha waheshimiwa mabalozi mlioteuliwa na kuapishwa leo. Balozi namba 1 ni mkuu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Balozi namba 2 ni yule ambaye Mheshimiwa Rais imempendeza kumteua kuwa waziri wa mambo ya nchi za nje. Na niwakumbushe wa Tanzania, wizara hii ni wizara ya Rais, na ndio maana kuna kipindi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, naamini kwa kuona mawaziri wa mambo ya nchi za nje kuna wakati tunajisahau kudhani sisi ni mabalozi namba 1. Mawaziri watatu aliwateua kuwa mawaziri wa nchi, ofisi ya Rais, mambo ya nje. Kwa hiyo hii ni ofisi ya Mheshimiwa Rais. Na mabalozi namba 3 ni nyinyi mlioteuliwa leo. Kwa hiyo mjue mnakwenda kwa dhamana ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais katika nchi hizo tatu. Algeria ambayo tuna uhusiano nayo wa muda mrefu sana na uhusiano wa kihistoria. Na Mheshimiwa Rais, Algeria ndio nchi pekee imetoa scholarship ambazo zilikuwa zinaombwa na Watanzania kupitia TCU, Tanzania Commission of Universities. Na nashukuru Mheshimiwa Rais kwa kumteua askari Major General, lakini pia mkemia, mtu amesoma chemistry, kwenda Algeria. Nenda kasimamie vizuri vijana wa Tanzania ambao wako Algeria wanaojifunza mambo ya petroli, mambo ya uhandisi, mambo ya udaktari, ili wafuzu vizuri na warudi kuitumikia nchi yao. Kwa Balozi Kasike, unakwenda Msumbiji. Msumbiji ni nchi yenye historia kubwa na Tanzania. Chama cha Frelimo kilichoikomboa Msumbiji kilianzishwa Dar es Salaam mwaka 1962 kwa kuunganisha chama cha Odemano na chama cha Manu. Na Mwalimu aliweza kumtoa Dr. Edward Mondlane aliyekuwa mtumishi wa Umoja wa Mataifa kurudi hapa ili aende Msumbiji. Tanzania na Msumbiji, udugu wetu hauna mashaka wala tashwishi. Unapelekwa na Mheshimiwa Rais kwenye nchi muhimu sana. Usimwangushe rais, usimwangushe nchi. Vivyo hivyo kwa John Stephen Simbachawene.
Kenya ni ndugu na jirani. Kwa hiyo pia unatumwa katika nchi hiyo ili uende ukaimarishe uhusiano mzuri kati ya Kenya na Tanzania.